Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho nasema ukiacha hilo la wanawake kuchachuka, lakini pia
Tukigusia hapo kwenye wanawake kuchachuka, one of the things ambazo nimeziona, sisemi kwamba hazikuwepo, lakini 2024 nimeziona kwamba zimekuwa normalized ni ya wanawake ambao wako kwenye ndoa kuchepuka.
Mimi I was looking forward to that, lakini mimi
Yani tulikuwa, yes, tumekuwa na mara nyingi tukiongelea kwamba wanaume wanachepuka sana wa kwenye ndoa, waume za watu shameless.
Shamelessly, yeah.
Shameless. Yani anachepuka, yani kwamba tumenormalize wanaume nje.
Ishakuwa kitu cha kawaida.
Lakini 2024 nimeona wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa bado, lakini wanachepuka.
Hata mimi nimeona hiyo.
Na kitu ambacho kilikuwaga zamani, mwanamke akiwa kwenye ndoa, sisemi kwamba bado hawapo, mwanamke akiwa kwenye ndoa, yani kuna ile kwamba yuko kwenye ndoa yani kuogopa kwamba hey, ni mke wa mtu, and then, lakini now especially 2024 ni something that was very normal. Umeona? Yani una mume wako lakini una kimchepuko chako. Oh.
Wewe unafikiri ni kwa nini
Na nilikuwa naongea, kuna tulikuwa last week tulikuwa na dada anaitwa Boke hapa, a friend of mine. Tulikuwa tunaongea hiyo kwa yeye alikuwa ananiambia pia experience ya watu ambao anawajua marafiki zake ambao wako kwenye ndoa, they're doing the same thing. Akaniambia yeye kwanza alisema, aliniambia kabisa, "Boke, sasa hivi wanawake wanaochepuka ni wengi wa kwenye ndoa kushinda wanaume."
kuliko wanaume? That's true.
Akaniambia, "Boke, mimi nakwambia Boke," nikamwambia, "Hapana, hapana, hapana, hapana."
That might be true, yeah.
Akaniambia, "Boke, sasa hivi," nikamwambia, "Yes, I've seen." Mimi nahisi, mimi in my opinion nahisi kwamba tulifika kipindi kama wanawake tukaona kwamba there's no changing these men. Umeona, eh? Tuliona kwamba you have to fight fire with fire. I'm not saying kwamba ni njia nzuri, lakini tuliona kwamba hawa wanaume hata tufanye nini hawabadiliki, watachepuka tu eh.
Fungu la kukosa.
Kwa hiyo two can play that game.
Yeah.
Unaona, eh? Kwa sababu kama kuna mwanamke ambaye yuko na mume wake ndani na anajua kabisa mume wake anachepuka, ameshamkamata mara kibao, lakini mume wake aachi hiyo tabia, bado anaendelea, so anaumia, ana maumivu makali, anaona hivi na mimi kwa sababu huyu mwanaume kumwacha siwezi. Wengine ndo mandoa ya kanisani, anaona option ya kuachana, siwezi, na mimi ngoja nikatafute nini, relief, kwamba nisifikirie haya maumivu ambayo ana nani.
Relief.
Kwa hiyo naenda kutafuta relief, na once ukianza, Seba, becomes a habit.
Kama tabia ya unazoea.
Hey, it becomes a habit. Unazoea, ah, kumbe I can do this. Ah, utaendelea. Yani it becomes a habit once ukianza tu ina nani. So I think in my opinion sio kwamba kuna ambao ni tabia zao kwamba hivyo hawezi kutulia na mtu mmoja mwanamke, lakini kuna wengi ambao najua wanachepuka because tofauti na wanaume ambao wanatamani, wao wanachepuka because they were looking for relief.
Yeah, mimi nafikiri hilo ni mojawapo ya jambo la msingi sana na nafikiri limeongezwa kutokana na ufahamu ambao wamepata wanawake. Yaani kwamba naposema ufahamu namaanisha nini, Boke? Wanawake wengi ambao wameolewa hii miaka ya karibuni 2024 na hapa karibuni, tuseme kuanzia 2010 kuja huku mbele, ni wanawake wengi ambao tayari na wenyewe wamekwenda shule, na wenyewe wanafanya kazi, na wenyewe wana exposure ya maisha. Umeelewa? Zamani mama zetu na wengine walikuwa wanatokewa na mambo hayo hayo. Sawa, lakini kwa sababu ya ule mfumo ambao ulikuwepo ambao ulikuwa unawaonesha zaidi wanawake kwamba wewe vumilia tukausha, kwani kitu gani? Si kawaida. Kwa hiyo nafikiri kweli kabisa kama unavyosema, sasa ule ufahamu unavyozidi kuwa mkubwa, mtu anaona hiki ni kitu ambacho mimi siwezi kukihandle kwa muda mrefu. Lakini pia zaidi ambacho nimekiona kwa wanawake wa namna hiyo ni wale ambao walionyeshwa kitu kama anachosema Mwanne.
Money.
Walionyeshwa kuondokwa kwa hofu kwa waume zao kwa tabia zao. Yaani sijui umenielewa. Yaani walioneshwa na wanaume zao kwamba mi sijali. Yaani wewe utakavyojisikia shauri yako. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nafikiri ikifika hiyo point ndio mwanamke anafikisha sasa ile point ya kusema aha, anakata. Umenielewa? Anapokata ndo pale hakuulizi uko wapi, hakuulizi nini, manake naye sasa anatafuta furaha hiyo hiyo sehemu nyingine, kwa sababu kwako hawezi kuipata tena, kwa sababu ushamuonesha kama mimi sikujali wewe wala sina mpango na wewe. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni sababu mojawapo. Sababu nyingine ambayo mimi nafikiri inasababisha hayo, na mimi nilikuwa ninatazamia kwamba kutokana na mwenendo fulani niliokuwa nauona wakati tuko chuo sisi, yani rika letu 2010 na chache hizo ninazosema kuja huku mbele, nilikuwa naona kabisa tutakuja kuwa na wimbi kubwa sana la wanawake ambao wanatafuta furaha sehemu zingine kwa sababu ya kuolewa kwa sababu ambazo si sahihi.
Yes.
Sijui umenielewa. Kulikuwa na sentence moja, he can provide, yani anaweza Kunihudumia, kwamba mimi ninaolewa na huyu kwa sababu anaweza kunihudumia. Unaweza kukuta kina mwanne wapo pale kama madada wanaambia, yani wewe una akili kweli? Oh, unaacha mwanaume ana hela hivi. Sijui umenielewa, nimetoa mfano. Lakini au mashangazi au mama mzazi kwamba huyu ndo mtu anafanya kazi sehemu fulani, anafanya hiki, ana hiki, mbona afu kijana wa watu tu mstaarabu na nini, umenielewa? Sasa yule dada hata kama hakumpenda au kwa sababu ndo jamii imeshamuonesha kwamba huyu ndio mtu sahihi wa kuolewa naye. Hata kama hawaendani, yeye anapenda hiki, huyu bwana anapenda hiki. Yeye anapenda hiki, huyu bwana anapenda hiki. Yeye umri wake uko huku, huyu bwana umri wake uko huku. Vyote hivi vinamfanya yeye aseme ngoja niingie tu kwenye ndoa haraka haraka. Sasa matokeo yake ni kwamba baada ya muda wanawake hawa wanagundua kwamba fedha, kipato, kuhudumiwa kuna kinaisha. Katika mahusiano ukiwa primary, jambo la kwanza unalolitafuta ni kipato au fedha au nini. Lazima utakinai kwa sababu utakosa mahusiano. Itakuwa kama business transaction tu, kama mnapeana fedha. Sasa kuna wimbi kubwa sana la wadada na mpaka sasa hivi bado lipo, ambao wanaolewa kwa sababu ambazo si sahihi. Kwa matokeo yake wakiingia kwenye ndoa, sababu hiyo moja tu nimetoa ya kwamba wanashutumiwa sababu huyu mtu ana hela na nini na nini, lakini nyingine ni ile kwamba wanafosiwa, wewe umri wako unaenda, mbona ulewi, sijui nini. Kwa akimpata mtu tu kajilengesha fresh, anamchukua. Kwa matokeo yake baada ya muda yule mtu sasa ndo anagundua kwamba mimi ninatamani nipendwe hivi au mimi nina tabia hizi. Alafu anakuja sehemu, anaenda sehemu nyingine, anakutana sasa na kijana ambaye anagundua kwamba huyu tabia, huyu anachopenda ni hiki, anapenda kuambiwa usiku mwema kabla hajalala. Asubuhi anapenda kuambiwa good morning dear. Umenielewa? Sasa ile dear mumewe anaga ile, umenielewa? Sasa vitu vidogo vidogo tu hivi vinamfanya huyu anahama. Anatoka kule kwake asabu kule hapati hicho kitu. Kwa anakuwa anamtumia yule kama mfadhili. Nafikiri hivi vitu viwili na vyenyewe vinachangia sana, sio sababu pekee. Lakini pia 2024 nafikiri nimeviona kwa wingi sana.
Yeah. Mm-hmm.
Seba, kuna wanawake sasa hivi tunavyozungumza.
Sasa kabla hatujaenda kwenye hilo swali, inabidi tuende mapumziko kidogo, alafu tutarejea.
Ndio. Sawa.
Lakini na wewe pia utuambie ni vitu gani ambavyo umejifunza kwenye mahusiano 2024 ambavyo 2025 either vitakusaidia kufanya mahusiano yako yawe bora, au hata kama hauko kwenye mahusiano, ili ukipata yawe mahusiano bora.